Hofu kwa Watanzania.
Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi linisaidia sana, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wako unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokea hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7.
Kuna maneno ya mtandaoni na kuna lile ambalo ametuambia katibu tawala wa jiji la Arusha, Masaile Musa.
Kuwapa zawadi tuzo washindi wa Malkia wa Nguvu. Na najua tangu mwanzo aliandikwa mkuu wetu wa mkoa ambaye nimejibu maswali mengi kuhusiana na yeye. Hapa nimetoa tetesi tetesi tetesi, lakini yuko likizo. Maneno pekee ambayo naweza kusema yuko likizo, mwe na amani.
Ni kiongozi mashuhuri, mpenda watu, anayejua vyema madaraka na majukumu yake, mchapakazi, mwenye kujali maslahi ya wananchi, mkuu wa mkoa, mpenda maendeleo ya jamii, Paul Christian Makonda. Ni likizo au hutaki kubaki Arusha?
Sasa eti wasema wakuone hao watu vipi? Ngoja nimbebe. Sasa mwenzetu katengeneza hela, amenikacha. Nataka hapa mbele yenu aseme ya kwamba hajanitoroka tena na akipata hela tutakula naye.
Hapana mheshimiwa, sio kweli, sijakutoroka, wewe ndio umetutoroka mheshimiwa.
Kwa hiyo leo baada ya hapa wana performance yao, tulikubaliana kila kundi liloko Arusha, liloko nataka litengeneze nini? Pesa, amna kitu kingine.
Watanzania, Arusha bila Makonda itanoga.